Asanteni sana.
Haya, ndugu wananchi, maagizo niliyompa jana ilikuwa ni kushughulikia wale wanyama wanaoharibu mashamba, na naambiwa wakati mwingine wanaangusha mikorosho, si wengine ila ni ndovu, na ambao mbunge hapa amesema walikuwa wanasumbua vijana wetu wanaokwenda shule. Kwa hiyo hayo ndio maagizo nimewapa, nimewambia sitaki kusikia wananchi wakilalamika tena kuhusu wanyama hawa. Naibu Waziri, karibu.
Asante Mheshimiwa Rais. Dr. Samia oye! Mbunge wetu Nape oye! Mtama oye! Mheshimiwa Rais, kwa majina mimi naitwa Judith Kapinga, ni mbunge viti maalum ninayewakilisha vijana, na pia umenipa dhamana ya kukusaidia kama naibu waziri wa Wizara ya Nishati, nikimsaidia waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko. Mheshimiwa Rais, kuhusiana na swala la Mheshimiwa Nape la chuo cha gesi tumelichukua na tutalifanyia kazi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa. Mkuu wa mkoa yuko hapa anasikia. Nilimsikia anasema sisi tuna eneo tayari, lakini sikusikia kama Mtama, sijui wapi kwengine. Lakini wenyewe mtakaa mkubaliane wapi chuo kinaenda. Sawa? Haya. TAMISEMI oye! Tumetoka kufungua halmashauri. Mwenyewe halmashauri ni huyu. Na mimi nilimshukuru sana kwa kunialika kufanya kazi ile pamoja na mbunge, kwamba nimekwenda kuweka jiwe la msingi la jumba zuri sana la halmashauri. Endelea mheshimiwa.
Mtama hoye! Dr. Samia hoye! Mbunge wetu Nape Nnauye hoye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, asili ya wananchi wote hawa ina uasili wake. Wananchi wote hawa wengi wa kusini, ukipima DNA zao zinatoka Rufiji, asilimia kubwa, kwa sababu vijana wa karne ya jana wanafahamu historia yetu. Na pale Ndundu Feri, si mnapakumbuka? Ndundu Feri, si mnapakumbuka? Mtama oye! Mheshimiwa Rais, leo umeweka jiwe la msingi katika jengo letu zuri la halmashauri hapa Mtama. Mheshimiwa Rais, kazi hii kubwa unayoifanya unaifanya nchi nzima. Unazindua miradi mbalimbali ya maendeleo ili kusogeza karibu huduma kwa wananchi. Na katika maeneo, Mheshimiwa Rais, ambayo wanakwenda kunufaika ni wananchi wa Mtama. Tupige makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, umati huu mkubwa ambao upo hapa Mtama tulioushuhudia katika maeneo mengi ulikopita kule Mtwara na hapa Lindi ni ushuhuda tosha ya Watanzania mapenzi yao ya dhati kwako Mheshimiwa Rais. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Mheshimiwa Rais, haya unayoyaona hapa Mtama ndio Twitter, ndio YouTube, ndio WhatsApp. Yale mengine ya kutengeneza. Huu ndio uhalisia halisi Mheshimiwa Rais. Haya, huu ndio uhalisia. Kila unakopita Watanzania wanakulaki, wanakupenda sana. Na wanamtama hujawaacha Mheshimiwa Rais. Umetupatia wizara yetu ya TAMISEMI bilioni 1 kwenda kujenga na kukarabati hospitali yetu ya hapa Mtama. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa. Mheshimiwa Rais, umetoa fedha, umejenga shule za msingi hapa Mtama, umejenga shule za sekondari hapa Mtama. Mheshimiwa Rais, naomba nikupe taarifa kupitia wizara yako ya TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, hapa Mtama umejenga mtandao wa barabara kilomita 24. Nani kama Samia? Nani kama Dr. Samia? Lakini sio hiyo tu Mheshimiwa Rais, kupitia TARURA tumeweka taa za barabarani 35. Na katika bajeti ya mwaka huu Mheshimiwa Nape alikuja kuniona na mimi nilileta maombi kwako Mheshimiwa Rais, tutawaongeza mtandao wa taa za barabarani hapa Mtama katika bajeti ya mwaka huu, tutaongeza taa za kutosha. Lakini sio hilo tu Mheshimiwa Rais, umetuagiza TAMISEMI tutoe takriban bilioni 4 za kuongeza mtandao wa barabara hapa Mtama. Hivyo tutaongeza mtandao wa barabara hapa Mtama. Mheshimiwa Rais, kazi umeifanya ni kubwa na Watanzania wa Mtama wanakupenda sana Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana kwa kazi hii kubwa unayoifanya kwa Watanzania hawa wa Mtama. Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Nadhani nimemaliza kwenye orodha yangu ya mawaziri. Wengine ni wenyeji ambao mnawaelewa, mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa chama mkoa, madisi wenu, wabunge, wote mnawaelewa. Sasa kwangu mimi ni mawili. La kwanza, kutunza amani na utulivu wetu maeneo yetu. Tunawaomba sana kaeni kwa usalama, kwa sababu mkitulia sisi tunapata wasaa wa kuangalia tuelekee wapi, tutafute fedha wapi, wapi tupeleke nini. Mkichafuana mnatupa kazi nyingine ya kufanya. Kwa hiyo tuwaombe sana mkae kwa amani na utulivu, na Mungu awabariki sana. La pili, kama mlivyoona mwaka huu, na mbunge amesema hapa, ufuta mbaazi bei imekwenda juu. Nataka niwahakikishie, tunahangaika na waziri wa kilimo kuhakikisha kwamba korosho nayo inakwenda kupanda bei. Lakini ili korosho ipande bei, kuna mambo lazima tufanye. Lazima tuongeze thamani kwenye korosho tunayoivuna. Kwa hiyo wakati tunahangaika na hayo, mwaka huu msimu utapita inshallah, tuombe Mungu uwe mzuri, lakini msimu wa mwakani tutauza korosho tuliyoongeza thamani, sio mali ghafi. Na ile mali ghafi itabakia hapa, tutauza korosho, tutabakia na maganda yetu kukamua mafuta ambayo pia yanatakiwa, lakini pia tutatengeneza ajira ndani ya nchi. Kwa hiyo korosho nayo tunaishughulikia. Ombi langu kwenu ni kuongeza mashamba. Nimepita nimeona ndugu zangu, vishamba vidogo vidogo vya mbaazi. Mikorosho iko mingi tu, lakini mbaazi ni vishamba vidogo vidogo. Niombe sana, ongezeni mashamba ya mbaazi. Soko lipo, na kwa sababu tumeanza na bei nzuri mwaka huu, inshallah bei itakwenda kubakia hivyo na kupanda pengine miaka inayofuata. Niwaombe sana, tuna mkataba wa soko la mbaazi, ongezeni uzalishaji wa mbaazi. Ongezeni uzalishaji wa ufuta. Ufuta ni mali duniani, hauachi kuwa na soko. Na sisi tunafanya kazi nzuri ya kuwaunganisha wakulima na soko. Tunakimbia wale makangomba wa katikati wanaochukua ufuta wenu kwa bei rahisi, alafu wanawaacha na umaskini. Niwaombe sana, ongezeni uzalishaji. Sawa ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena. Niwashukuru tena, nimekuja tumeonana, nimeona maendeleo yanayotokea. Niwaahidi tutaendelea kumimina fedha za maendeleo hapa Mtama na katika maeneo yote Tanzania. Asanteni sana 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 kwa kunisikiliza. Na sasa naomba mturuhusu twende tukashughulike na wananchi maeneo mengine. Asanteni sana.